Muda mwingine kuchelewa kunaweza kukusababisha ukaepukana na kadhia mbalimbali au matatizo, na hii iliweza kumtokea kijana Ahmed Haridi ambaye ni mkazi wa Dubai, ambapo alikuwa akiwa na safari ya kuelekea nchini Kenya ambako alikuwa anakwenda kusalimia familia yake. Na katika safari yake hiyo ilitakiwa achukue ndege kutoka Dubai mpaka nchini Ethiopia, Addis Ababa, ambako kwenye kiwanja cha Bole International Airport angeweza kuchukua ndege nyingine kuelekea nchini Kenya. Na ndege hiyo ndo ile Ethiopia Airlines flight number ET302 ambayo iliweza kuanguka na kuua takriban watu 157. Alipofika katika kiwanja cha Bole International Airport, kijana Ahmed Haridi aliweza kuambiwa kwamba amechelewa na hivyo anatakiwa achukue ndege ambayo itatoka majira ya saa 5 hivi. Kwa hiyo aliweza kusubiria ndege hiyo na baadaye aliweza kupata taarifa kwamba ndege aliyokuwa anatakiwa apande imeweza kuanguka, na hii ilikuwa ni dakika 6 tu baada ya ndege hiyo kuondoka katika uwanja wa Bole International Airport pale Addis Ababa, Ethiopia. Lakini wakati huo baba yake Khalid Mohamed alikuwa katika uwanja wa Nairobi, Nairobi Airport akimsubiri mwanaye, na alipoulizwa na pamoja na watu wa pale akaulizwa unasubiri ndege gani, akaweza kusema kwamba nasubiri ndege ya Ethiopia Airlines ambayo ni flight number ET302, na akaambiwa pole sana, ndege hiyo imeweza kuanguka. Na kwa maelezo yake anadai kwamba alipata wasiwasi mkubwa mpaka pale baadaye mtoto wake alipompigia kwamba yuko salama, kwa sababu hakuweza kupanda ndege hiyo ya Ethiopia Airlines ambayo iliweza kupata ajali na kuua watu takriban 157. Na mpaka wakati huu bado majonzi yanaendelea katika taifa la Ethiopia, lakini pia na Afrika nzima pamoja na duniani kote, kutokana na kwamba watu 157 ambao walikuwa wa mataifa 33 tofauti waliweza kupoteza maisha, wakiwemo wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa pamoja na viongozi mbalimbali au tuseme government officials mbalimbali ambao waliweza kuwepo katika ndege hiyo ambayo iliweza kuanguka na kupoteza maisha ya kila kiumbe kilichokuwemo kwenye ndege hiyo hapo. Mungu azilaze mahali pema peponi roho za marehemu.